Hello, karibu katika chaneli hii. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila nikituma kwenye chaneli hii.
Kwa hiyo kwenye relationship status hapo na pia utaangalia haya life events, utaangalia hapa. Unaona kwamba kwenye life events amekuwa engaged mwaka mmoja, miezi mitatu, miezi sita, miezi mitatu, vitu kama hivi, amepata kazi, long distance relationship, date of birth, demographics. Kwa hiyo sasa, kwa mfano kama hapa, wale watu ambao wanauza keki wanaweza wakatarget mtu moja kwa moja kutokana na sherehe yake ya birthday. Utakuja hapo date of birthday, date of birth, unaona haya, month of birth, life events. Utakuja tena hapa, utaamua uje hapo, labda mimi nataka nirushe tangazo langu, na kwenye hili tangazo langu huu mwezi ni mwezi ngapi? Ni mwezi wa 8, sawa, ni mwezi wa 8, labda kwenye tarehe 20 na, lakini nataka tangazo langu liwafikie watu wenye birthday mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Yaani nataka mwezi wa 9 ule niwe napata tu ofa za kutengeneza keki, za kufanya nini. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika birthday ni nini? Hii ni mwezi wa 9, ni uko wapi? January, February, Juni, March, April, September. September nitaiadi hapa. Guys, inabidi unakuwa mjanja. Ikifika mwezi wa 9 tena unakuja huku una target watu ambao wanapenda keki mwezi wa 10, watu wenye birthday mwezi wa 10. Maana watu kama na birthday mwezi wa 10 wote watakuwa wanakutana tu na tangazo lako. Mwisho siku utashangaa wanaweka tu order. Kwa hiyo hata mtaani kwako street umeamua labda kusearch ile by address, kutengeneza tangazo lako by address. Maana yake utatengeneza caption nzuri ambayo inahusu hata birthday pengine nini nini, unaweka pale. Unaona za keki utapata tu watu waliokuzunguka mtaani watakupigia simu tu, kwa sababu wale watu tayari walio target wana birthday kwa mwezi huo husika. Sijui umeelewa maujanja hayo guys. Hiyo yote ipo kwenye nini? Kwenye demographics. Yaani najaribu kuonyesha tu. Haya, upcoming birthdays labda pengine zinazokuja utaandika hapo. Utamaki. Hiyo ni mambo ya nini? Mambo ya birthdays. Haya. Ukija, yes. Hiyo ni demographics. Tuje tabia sasa. Sio kwa sababu tabia labda pengine tabia sijui ya tabia nzuri au mbovu, hapana, sio tabia hizo. Tabia kuna hii digital activist. Digital activist ni zile tabia ambazo kuna anniversary, kuna consumer classifications, kuna experts, mobile device user. Sasa unaweza ukaamua pia utarget mobile device users, kwamba utagi watu kutokana na tabia za utumiaji wa simu. Sawa? More categories, purchase behavior, soccer, travel. Labda unafahamu kabisa mimi nimetangaza mahindi, lakini nataka watu pengine ambao wanasafiria, hata issue ya kuagiza mzigo inakuwa sio nini, inakuwa sio case. Nitakuja kumaki hapo. Haya, nikitaka labda pengine purchase behavior, hapo kuna engaged shoppers, kwamba watu mara nyingi ambao wanafanyaje, wanakuwa wana tabia ya kununua nunua tunasema. Haya, nikija mobile device user time, wanakuambia kabisa kwamba huyu mtu katumia simu kwa mwezi mmoja hadi mitatu, 10 hadi 12, mwaka mmoja na kuendelea, miezi 7, zaidi ya mwaka mmoja, tunaelewana, zaidi ya miezi 25 na kuendelea. Kwa hiyo sasa sehemu kama hii mimi naiona useful hasa kwa wale watu ambao wanafanya network marketing, kwa sababu biashara kama network marketing usipo set sehemu kama hii tunasema, au ukija kuset labda pengine wametumia simu zaidi ya miezi 25, wale watu mara nyingi wanakuwa washakutana na biashara hii, matangazo yao, wengine tayari washanyweshwa sumu kwamba network marketing ni watu matapeli. Unaona? Kwa hiyo mzee, ukitaka kupata new leads au new recruits, watu wapya kila siku, unakuja na seti zako labda pengine waliotumia simu mobile device labda kwa mwezi mmoja hadi miezi mitatu tu. Like hao watu wale watakuwa ni wageni na mambo ya mitandao. Kwa hiyo hata akikutana na tangazo lako, sijui kuna fursa ya biashara, sijui semina semina nini, nikutana na watu 1000 lazima watu 200 watakuwa interested kujiunga. Sijui tunaelewa mpaka hapo guys. Yaani najaribu tu kukufafanulia vitu ambavyo unaweza ukafanya kwenye kuseti hizo interest mbalimbali. Anniversary pia kama unatengeneza keki, unaweza kuja kuchagua hapa kwamba wana anniversary pengine kati ya siku hizo hapo 60 hadi 90. Haya, hiyo ni kwenye behavior. Haya, unaweza kama pia find any Facebook or partner categories you have requested access to here. Hapa ni kama unaenda kuangalia nini? Unaenda kuangalia more categories. Unaweza kaisearch hapo au kaiadd hapa, pengine fertilizers. Nahitaji watu ambao wanadili na mambo ya fertilizers, unaona? Itafikia watu milioni 45. Wakaweza kuona ile tangazo langu la mahindi. Kwa hiyo unaendelea kuziadi hapo, yaani nakupatia tu mwanga, zinaendelea kuongezeka hapo. Farmers, agriculture, small business walitumia mobile device labda pengine mwezi mmoja ni miezi mitatu. Fertilizers. Sisi tunaona mpaka hapo. Baada ya nimeshamaliza sasa kucheza na include people who, naweza nikatia tiki pale juu. Lakini pia kama nataka ku narrow audience, yani kupunguza baadhi ya kundi fulani la watu, nitakuja kwenye exclude people who match. Unaona? Nitakuja nitafanya vile vile. Sisi tunaelewana guys? Exclude maana yake unatoa, include maana yake unaongeza. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Haya, ukija pale chini walipoandika detailed targeting expansion, maana kuna watu umewatarget lakini unataka pengine waongezeke beyond your detailed targeting selection when it's likely to improve performance. Maana unataka improve performance. Kwa mfano kule chini wanakuambia performance may be affected, your audience is defined and has a potential reach of elfu moja, 1,800,000 people. Estimated may vary as more people opt out of tracking. Kwa nikibonyeza detailed targeting, maana yake idadi itaongezeka. Unaona imekuja 3,300,000. Tumeelewana mpaka hapo guys? Bado kama niachane nayo. Umri na kisha umeseti, baada hapo utatia tiki kwenye audience hapo tayari. Baada hapo nitabonyeza kile kimnani cha next kile kule chini. Sasa hapo ndipo unapoenda kusearch nini? Kunani? Kuweka bajeti yako tunasema. Sawa, kuweka bajeti yako. Kuna daily, kuna lifetime. Sawa? Kuna daily, kuna lifetime. Ukiweka kwenye lifetime hapa utaangalia. Haya, ukiweka daily hapa na penyewe utaangalia. Sasa mimi hapa niweke daily. Niweke daily. Sawa, utaweka daily hapo kwamba actual amount spent daily may vary. Ni hapa sitaki lifetime. Kwa hiyo sasa run ad continuously hapa usiweke hapo. Sawa? Kwa sababu ukiwasha hiyo switch hapo tangazo lako litakuwa na run kitu continuous, yani continuous, continuous, continuous. Ndio maana nakwambia start now. Sawa? Start now manake tangazo langu litaendelea kurani na kurani na kurani. Hela zako ukiweka kwenye kadi tu zinakatwa. Tangazo sio nataka lirani continuously. Ila mimi sitaki niweke hapo. Sawa? Yes. Mimi nitataka restart to now. Utaja kwenye start now hapo kwamba wewe umekuja kuseti tangazo ili ukishamaliza kuseti ulirushe mtandao, nitabonyeza start now. Na hapo juu kwenye daily lifetime pale chini pana $5. Hapa ndo unaweka kiwango chako ambacho unataka uspend. Na mara nyingi hapa wanaseti dola kwa staili kama hiyo, 5, 10, 15. Tumeelewana? Lakini pia unaweza kaedit kwa sababu tunasema kiwango cha chini cha kusponsor ni $1. Kwa vingine una dola zako 3 unaweka hapo $3. Basi unakuja kule chini sasa. Sasa kama $3, kumbuka nilikwambia kwamba kiwango cha chini ni $1, maana yake siku haitakiwi zizidi ziwe 7. Utakuwa umezingua, sawa? Inabidi ushuke. Ziwe labda siku 3 ili kila siku ina spend nini? Iwe ina spend $1, unakuwa unashuka hapo chini 3 days. Kwa makini hapa, unapokuwa una set kwenye dollars hapa, kule chini anakuandika kabisa tangazo lako unaona kama ni siku 3 litarani hadi tarehe hiyo hapo, na pale anakuambia you will spend up to $9. Maana yake $3 USD 3 mara siku 3, maana kila siku tuta spend dola ngapi? $3. Haya, tukirudi kwenye $1 ile, unakuja una edit hapo.
Maana tangazo lako kwa siku 3 kule chini utaspend dola ngapi? Watakwambia hapo. Wanakwambia kabisa utaspend dola ngapi? Dola 3. Sasa kama hapa kwa dola 3 ni kiasi kidogo sana, na ndio maana pale chini ameniambia estimated daily results are not available. Nikirusha flash litaruka, lakini ndo mwisho wa siku unakuja kukuta mtu anasema mbona mimi narusha matangazo sipati wateja, kumbe hata estimated size haipo, maana umeweka pesa ndogo sana, inabidi ongeze pesa. Labda twende hapo. Dola 6, dola 11, dola 21. Na ile dola 21 labda niweke siku ngapi? Au labda niweke dola 70, alafu yes dola 8. Tutaangalia hapo. Lakini start later, labda unataka kuset tangazo lako lakini hautaki liruke mchana au liruke leo, pengine leo Jumapili unajua utakuwa busy na leo ndio umepata muda wa kuset tangazo lako, lakini unajua Jumapili utakuwa busy, unakuja kuandika hapa tarehe kwamba mimi bwana tangazo langu nataka hii event labda pengine ya sikukuu ya wakulima labda pengine itakuwa tarehe 13 na mwezi vile vile labda pengine mwezi Septemba, tarehe 10 Septemba utapiga okay. Alianza kuruka saa ngapi? Labda liruke muda huo, utazungusha mshale labda hapo na dakika labda pengine dakika 5 utapiga okay. Na end kwamba liishi muda gani utaandika hapo, labda liishi tarehe fulani, labda liishi Oktoba, Novemba, tarehe utapiga okay. Hiyo ni delivery. Kitu cha msingi cha kuzingatia unapokuwa unacheza na hii sehemu, angalia pale chini kwamba you will spend up to dola 720. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Na anakwambia sasa tarehe kutoka tarehe 10 hadi tarehe 14. Sasa hiyo ni ikitokea umetumia option ya start later. Ila kama umetumia option ya start now, manake haitakuletea hizo sijui set tarehe sijui nini nini. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Haya, nikija delivery pale. Delivery ni link clicks ambayo nimechagua. Kuna impression, kuna daily unique reach. Sawa? Daily unique reach manake tunasema we will deliver your ads to people up to once a day. Manake tangazo lako litaenda kufanyaje? Litaenda kuwafikia watu kwa siku mara moja. Sawa? Lakini impression maana tangazo lako litafikia mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano na kuendelea. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Haya, link clicks maana yake hela yako itakatwa baada ya watu kwa wameclick ile link. Hiyo ni delivery hiyo. Haya. Lakini pia huku chini kuna bid strategy. Sawa? Kuna bid strategy, kuna automatic let Facebook set the bid that helps you get the most link clicks at the best price, au kuna manual. Twende hapo. Sasa hii hapa bid strategies ni kama tunasema tuna bet. Yaani sasa wewe uniambie bwana tunauza gari, sawa? Alafu mimi na mtu mwingine anaitwa labda Juma tunakuja kununua hilo gari. Lakini mimi nina dola ngapi? Na mimi hapa na 10,000, alafu Juma ana 50,000. Sasa wewe unadhani utamuuzia gari nani? Utamuuzia gari mwenye 10,000 au mwenye 50,000? Actually utamuuzia gari mwenye 50,000. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo na Facebook wenyewe unapokuwa unarusha tangazo, kumbuka wateja ambao unaenda kuwatafuta mtandaoni ndio wale wale ambao pengine Amina anatafuta, ndio wale wale pengine Asha anatafuta, ndio wale wale pengine Hamisa anatafuta ili awapate. Kwa hiyo unapokuwa unaweka bid strategy ni kwamba unapokuwa una spend more kiasi kikubwa cha dola, maana yake unakuwa unaletewa wateja wenye quality. Ila sasa ukiweka pesa chache, maana yake unafanyaje? Tangazo lako litapelekwa kwa wateja ambao wale wanakuja kuulizia bei tu na kupotea. Kwa hiyo hapo manual hapo anakuambia enter a bid based on what link clicks are worth to you. Hapa mimi bid strategy yangu mimi na beti bwana, mimi link clicks yangu ina worth labda dola ngapi? Labda dola 12. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Yes. Ila ukiacha automatic napo ni sawa, wenyewe Facebook watapeleka tangazo kwa watu ambao wanataka wenyewe.
Kuja kwenye impression hapo chini, what when you get charged. Hapa ameniandikia nini? Ameniandikia impression kwamba tangazo linavyokuwa linafikia watu. Amekwambia the selected option determine when you pay for your ad. For many optimization goals, you will pay each time your ad is saved, known as impression. Some optimization goals also let you choose between impression and action, such as link clicks or post engagement. The recommended option shown here balances efficiency spending of your budget to achieve your objective with easy understanding of your results. Maana yake wenyewe wameiweka hiyo hapo kwamba ni kama nani hivi default, japokuwa sasa kwenye hii default tunasema tangazo lako utakatwa pesa nyingi sana, watu wakawa na click link, lakini hii impression vinakuwa vinakatika vidola vidogo dogo vichache chache tu, sijui umeelewa mpaka hapo. Kwa utaachana na hapo, lakini obvious tangazo lako utakatwa hela, watu wakawa wanafanyaje? Wana click links. Sio tunaona mpaka hapo, utatia tiki pale, na baada hapo utatia tiki kule mwishoni, maana kazi yako imeisha. Haya, sasa hapo utakagua muonekano wa tangazo lako, kama kuna kitu kipo sawa, kipo sawa. Hapa placements hadi preview itaonekanaje? Preview all maana yake mitandao yote zile sehemu ulizo set zitaonekanaje? Baada ya kuwa nimemaliza na umeshazijua sheria za kutangaza Facebook, pale chini wameandika place order. Maana yake ukibonyeza tu pale place order, tangazo lako litaanza kuruka. Unaona kama hivi hapo, nunua mahindi kwetu, Facebook litaonekana kwa staili kama hiyo. Tunauza mahindi kwa bei ya jumla na rejareja, tupo Songea. Hiyo ni ad preview ya nani, ya Facebook. Mtu akibonyeza hapo lini mwa, maana yake anakuja pale. Niki preview all, maana yake zile sehemu zote nilizoziset tangazo lionekane zitakuja kuonekana hapo kwamba zitakuwa zinaonekana kwa staili gani kwenye mobile feeds, Instagram stories. Kwa hiyo guys, ndio hivyo. Ukisha place order hapo, basi unasubiri tangazo lako liwe reviewed. Lakini kama kulisave kama bado hujaliboost tena, unalisave hapo kama nini? Save kama draft. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Nadhani naomba niishie hapo. Ikitokea kuna sehemu unakwama, utaniuliza maswali kupitia namba hiyo hapo WhatsApp, na mimi nitakujibu vyema kabisa kwamba nini kifanyike au nikushauri vitu kama hivyo. Asante.